السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته ومتابعة الرسول عليه الصلاة والسلام. Enyi waumini, kwa hakika nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na hivyo hivyo kumfuata na kumuiga Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika matendo yenu. Enyi Waislamu, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadithi Abi Bakrata al-Thaqafi radiyallahu ta'ala anhu, inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ardh. Kwa hakika muda, zama zimezunguka kwa utaratibu ule wa kawaida ambao alouweka Allah subhanahu wa ta'ala toka siku alipoumba mbingu na ardhi. Uzungukaji wa zama, kwamba zama zikaenda kisha zikarudi, miezi ikaenda karudi, hivyo hivyo masiku ya wiki, ni katika ule utaratibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka toka siku alipoumba mbingu na ardhi. Utaratibu huu ni katika sunatillahi alkauniya. Akaelezea as-sanatu 12 shahra, mwaka una miezi 12. Katika hesabu ya sawa kabisa ni mwaka kuwa na miezi 12, yaani kinyume na baadhi ya jamii ambazo ima kwao mwaka una pungufu wa miezi 12 au una ziada ya miezi 12, lakini kwa utaratibu walioumba Allah subhanahu wa ta'ala, sanatu 12 shahra, mwaka una miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ni miezi mitukufu. Thalathun mutawaliyatun, miezi mitatu imeambatana pamoja, Dhulqaada wa Dhulhijja wa Muharram, mwezi wa mfungo pili, mfungo tatu na mwezi wa mfungo nne ambao ni Muharram, ambao hii imeambatana pamoja ni miezi mitukufu. Wa Rajabun mudharru baina Jumada wa Shaaban, na mwezi wa nne katika miezi mitukufu ni mwezi wa Rajab, mwezi wa Rajab ambao uliopo baina ya Jumada wa Shaaban, ndio huu mwezi ambao tuko nao leo tunapozungumza. Tuko ndani ya mwezi wa Rajab, ambapo mwezi huu ni mwezi mtukufu ambapo amali saliha, kufanya matendo mema ndani ya mwezi huu Kwa mtu kulipwa mudhaafa, ulipwa zaidi na zaidi. Na hivyo hivyo kufanya maasiya katika mwezi huu, basi maasi yanakuwa ni mughalladha, yanakuwa ni makubwa mno kutokana na ule utukufu uliowekwa ndani ya miezi hii. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wa man jaa ba'dahum, wote kwa pamoja waliheshimu hii miezi, wakijitahidi katika taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wakijitahidi kila mmoja kufanya a'malu saliha na kujiepusha na matendo yaliyokuwa mabaya na matendo yaliyokuwa maovu, kwa sababu ni mwezi mtukufu. Licha ya kwamba taa na maasiya, taa imeamrishwa wakati wote katika umri wa mtu, na maasiya yamekatazwa wakati wote, lakini ndani ya miezi hii mitukufu au ndani ya maeneo fulani ambayo ni maeneo matukufu imekuwa imekatazwa zaidi kutokana na hatari iliyomo ndani ya miezi hiyo ikiwa mtu atafanya makosa. Ndugu zangu, muda unakwenda, tuko katika mwezi huu, lakini wakati huo huo tumo katika mwaka mwingine miladia, mwaka ambao kila mmoja katika sisi hawezi akakimbia kwamba tuko katika Januari katika hesabu za miladia kama wenyewe wanavyoita, ambapo mwaka huu kwa mujibu wa zile ratiba zetu na mambo yetu ya kijamii, kila mmoja kuna mambo yatakuwa yanamshughulisha katika mwezi huu. Hakuna mtu ambaye atapetuka au hatoguswa na mwezi huu, hatoguswa kwa kumalizika mwaka uliopita kwa hesabu ya jua kwamba mwaka wa 2025 na vile vile kwa kuingia tena mwaka wa 2026 katika mambo yetu na maisha yetu ya kila siku ya kijamii na matendo yetu na amali zetu, ni kwamba muda huu au miaka hii ni kwamba tuko nayo na hatuwezi tukaiacha. Na kuna baadhi ya watu wanasikitika sana, na kuna baadhi ya watu wengi wao wanafurahia kwamba wameingia katika mwaka mwingine, kwa maana wameongeza muda wao na umri wao wa kuendelea kuishi hapa. Kwa hakika, na wengine wanajidhatiti ni namna gani katika mwaka huu, miezi hii 12 ijayo, kwamba atajiinua kiuchumi, kwamba labda aliumba, ni namna gani atainuka, labda aliinuka, ni namna gani atazidisha mambo yake, ama shuleni ni namna gani ataingia katika kidato kingine katika mwaka huu. Kwa maana hiyo umekuwa hali ambayo hatuwezi kuiepuka. Lakini licha ya kuwa katika wakati huo, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Abi Barza radiyallahu ta'ala anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama, kwa hakika siku ya kiyama hazitoinuka nyayo za mja yoyote, ambapo tutasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuangaliwa yale matendo tuliyoyafanya wakati tuko hapa duniani. Basi katika hali hiyo, baada ya kufufuliwa na kusimamishwa pale, hakuna mtu yoyote atakayeondoka hata yusal an umrihi fima afnahu, mpaka aulizwe kuhusu umri wake, ni namna gani umri wako ulivyoumaliza, uliutumiaje umri wako wewe. Leo unahesabu miaka, umeingia mwaka mwingine umiladia, unahesabu kwamba sasa hivi nina miaka 20 au sasa hivi nina miaka 30 au nina miaka 40 au hakadha 50. Hivyo hivyo kila mmoja anahesabu kwa mujibu wa ile tarehe yake ya kuzaliwa kwa mujibu wa kalenda miladia. Lakini fahamu ya kwamba swali hili na mengine yatakayofuata utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala yaum al-qiyamah, la mafarru fi dhalik, uwezi ukakimbia abadan. Utaulizwa an umrika, kuhusu umri wako, fima afna, umri huu wewe umeumaliza vipi?
Umepewa tunu, umejaliwa, umeletwa duniani, ukajaliwa wewe ukawa Muislamu. Sasa umri wako unautumiaje? Kila mmoja wakati anapoona hii miaka inakwenda, ima iwe miaka yetu sisi ambayo ni mwezi wa Rajab, au iwe ni miaka hii iliyopo ya mambo ya shughuli zetu, basi hebu angalia umri wako. Umri wako huu unazidi, maana yake kwamba wewe ndio unaondoka, kaburi lako linazidi kukujongelea, linakusogelea. Sasa umri wako unautumiaje? Si hivyo tu, bali mja siku hiyo ataulizwa an ilmihi fima faala bih, hiyo ilmu uliyokuwa nayo, kwamba umesoma, umekuwa ni alim min alulama, umesoma, umekuwa maalim, umekuwa ustadhi, umekuwa shekhe, umekuwa dai. Sasa hiyo elimu yako wewe uliyokuwa nayo unaitumiaje? Kwani hakika ilmu kama ilmu, kwanza kabisa inatakikana ikufae wewe mwenyewe na uifanyie kazi, uifanyie kazi hiyo ilmu. Baada ya kuwa umeshapata ilmu, sasa taamalu bihi, uifanyie kazi kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema, kwa maana ufanye kwa mujibu wa ilmu inavyokuelekeza, na ilmu inakuelekeza wewe kuwa mja mwema na kufanya matendo yaliyokuwa mema. Kwa maana hiyo kila mmoja sasa akae na kufanya bahthi na kupekua, kuangalia ni namna gani ilmu ni namna gani ilmu yake inavyomsaidia, ilmu shara awala, kisha vile vile ayo maarifa yako, elimu yako wewe uliokuwa nayo kama yakuluna ya kimazingira ya sekula inakusaidiaje? Na hivyo hivyo hiyo elimu yako uliokuwa nayo wewe, una diploma, una degree ya 1, 2, 3, ni profesa. Je, jamii yako imefaidika vipi na hivyo viwango vyako vya elimu? Kwamba wewe una PhD, je, PhD yako imenufaisha jamii yako? Au ni zile PhD ambazo zilizopelekea maangamizi, kuwaambia vijana waingie barabarani wakaandamane? Inatakiwa hayo ma PhD yenu, hizo elimu zenu ziwe ni elimu zinazowafaa wenyewe katika nafsi zenu, na hivyo hivyo kufaa na kusaidia jamii zenu kwa kila mmoja katika sekta yake aliyesoma. Hiyo ndio itaonekana kwamba hii ni ilmu. Sasa ikisaidia na ukifika mbele ya Allah utapata wepesi wa kujibu hayo masala. Ama ikiwa ni kwamba na mimi tu nilisoma, matendo yako na ilmu, maelekezo tofauti, basi huo ni mtihani mkubwa. Zinduka na jirekebishe, rudi katika njia ya sawa. Hivyo hivyo, wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Mtu ataulizwa kuhusu mali. Tunahangaika leo sisi tuliokuwa Kariakoo hapa, watu wanahangaika katika biashara, watu wanahangaika kutunisha mifuko yao. Je, hiyo mali ambayo inayoingia katika akaunti yako umeipata pataje? Je, umeipata kwa njia za halali? Je, umeipata kwa njia za sawasawa? Au umepata kwa njia za magumashi, kwa njia ambazo hazieleweki za dhulma? Au umeipata pataje? Angalia mali yako unaipata pataje? Muamala unaofanya kuingiza pesa katika mfuko wako, uangalie muamala huo. Je, ni muamala sahihi? Je, ni muamala uliokuwa katika vidhibiti na vigezo kama vile inavyotaka sheria ya Allah? Sio kwamba wewe kila muamala ambao unaingiza pesa ukawa wewe unauchangamkia ili mradi tu mkono uende kinywani. La hasha, bali angalia ujanja ujanja huu ni hapa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakuona na amekuwekea malaika, na wale malaika wanaandika hayo, na wewe ukifika siku ya kiyama Allah atakuuliza an malika, kuhusu hiyo mali yako umeipata pataje, umeichumaje? Ndugu zangu Waislamu, wenzetu wa mwanzo as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wa man tabi'ahum bi ihsan, walikuwa wameneemeshwa na Allah. Allah akawafanya kuwa wao ni watu watukufu, ni watu wenye nguvu katika ulimwengu. Baada ya wao miamala yao Kuwa ni miamala iliyokuwa sawa sawa, miamala iliyokuwa ya halali, haingizi kitu chochote, hata ndururu au sumni haingizi katika pesa zake isipokuwa kwa njia ya halali ambayo ana uhakika nayo, ya halali ambayo wewe una uhakika nayo kwamba njia hii, muamala huu ni muamala uliokuwa wa sawa sawa. Ama kufanya mambo ya ujanja ujanja katika miamala, mtu akapata tabani, tutakuona umepata na kadha, lakini fahamu siku hii inakuja yaumul qiyama, utaulizwa juu ya hayo, umeipataje pesa zako zote ulizotumia, ulizobaki nazo na zile utakazobaki nazo siku ya kufa, zote utakuja kuhesabiwa mmoja baada ya nyingine, na itatakiwa utoe majibu yaliyokuwa ya sawa sawa. Wa an malihi min aina iktasabahu, si hivyo tu umepata wapi, bali wa fima anfaqahu, baada ya kuwa umepata mali umetumiaje? Mali umepata umetumia katika njia za halali, katika njia za kheri, katika njia za birri, au umetapanya tapanya tu mali ikawa wewe mara unarusha katika mitandao kwamba unamiliki hiki, unamiliki kile, mara unarusha kwamba umekwenda kulabata huko, umekwenda kulabata nchi fulani na kadha. Je, hivi ndiyo mali inapotumiwa sawa sawa? La hasha. Mali kutumia sawa sawa, tumia wewe na familia yako katika njia za kheri, itumie katika njia za halali, kisha vile usimame kutoa zaka, kisha hivyo hivyo as-sadaqa wa tabarruati wa wujuhi alkhairi, na utoe sadaka, utoe misaada mbalimbali kwa watu wanaohitajia katika njia za kheri, na kingine kinachobakia utaendelea kukihifadhi kwa ajili ya kutumia wewe na familia yako na ndugu zako, ami zako, wajomba zako, shangazi zako na watoto wao. Isiwe wewe tu na wanao, lakini una ndugu zako ambao ni masakini dhaifa ohehahe, lakini wewe unamiliki hapa, una gorofa mtaa ule, una gorofa mtaa fulani, una nyumba pale, una biashara na kadha, unatumia kadha, unatumia. Lakini wakati huo huo kwamba wewe una mtoto wa mjomba wako, ni kwamba anaokota makopo, anaokota chupa za plastiki akauze kwa shilingi 700. Hapa utaulizwa. Angalia kwamba ile sadaka basi ziwaguse watu wako wa karibu. Hivi ndivyo itakuwa sawa sawa, kwa sababu wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, hizo mali umezitoa katika njia gani? Toa mali yako katika njia za kheri. Si hivyo tu, wa an jismihi fima ablahu, huo mwili wako uliokuwa shupavu, uliojaa, mwili umenona, mwili huo umeimarika kwa mazoezi na afya njema, mwili wako wewe unautumiaje? Au ni mwili tu umetoka umeenda kula mandi, ulipomaliza kula mandi ukaenda ukalala, ukatoka hapo ukaenda ukaa mbele ya TV ukaangalia mpira masaa mawili, ukatoka hapo ukaangalia TV saa nzima, ukatoka hapo ukajila. Je, huu mwili uliokuwa na nguvu namna hii ndiyo njia zake hizo? La, hapana. Tumia mwili wako katika njia za sawasawa. Huo mwili uliokuwa nao, hizo nguvu ulizokuwa nazo, basi ujue kwamba utaulizwa mpaka zimefikia siku kwamba nguvu zako zimeisha kutokana na utu uzima. Ulipokuwa kijana ulitumiaje? We mwenyewe hesabu, jihesabu uangalie. Wajaa fi riwaya wa an shababihi fima ablana, katika riwaya nyingine imekuja inda at-Tirmidhi rahimahullah ta'ala, utaulizwa kuhusu ujana. Ujana huu ndio sehemu yenye nguvu, vijana mtu na nguvu. Sasa hizo nguvu zenu tumia katika kheri, kutoka kutembea fi talabil ilm, katika kutafuta ilm, kutoka kutembea kwa ajili ya kutafuta riziki ya halal, kutoka kutembea na kwenda kusaidia njia za kheri, kutoka kutembea na kwenda kuwatembelea ndugu zako al-aqriba, Wala asdiqa na marafiki zako, ukatoka ukazunguka huku kwa ajili ya kheri, kwa ajili ya dawa, ukahudhuria katika daura, katika majalisi ya ilm na mambo yaliyokuwa ya kheri, ili ikifika siku ile basi iwe una majibu yaliyokuwa toshelezi. Ndugu zangu, usikum kama usi nafsi bitaqwallahi taala. Muda huu unakwenda, jana na juzi, mwaka wa jana na mwaka tulikuwa hapa tukiyasema haya, na leo tunazidi kukumbushana. Maana yake kwamba umri wetu ndio unakwenda mbele. Wale vijana ndio mnakuwa na umri wenu, kama ulipangiwa kuishi 70, kama una 20 maana yake umebakisha 50. Kama una 50 imebakia 20. Kama una 60 imebakia mingapi? 10. Lakini laisa hakadha bihadha, sio kwa hesabu hii ni kwamba siku yoyote. Basi tuhesabu, tujihesabu umri wetu, tuhesabu mambo yetu na tuwe sawa sawa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabati ajmain, wa ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wal ikhwana alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufaha'u minna. Ewe Allah, tunakuomba utujalie afya iliyokuwa njema. Ewe Allah, tunakuomba utujalie kheri na baraka katika umri wetu, na hivyo hivyo ikiwa kutufisha basi tufishe katika kheri wal baraka. Ewe Allah, tunakuomba tuwekee amani katika nchi yetu. Ewe Allah, wale wote waliokusudia shari katika nchi hii basi utajua namna gani utakaowafanya. Ya Allah, tunakuomba umuwafikishe na umpe kheri rais wetu Mama Samia, umjalie kheri, na hivyo hivyo umjalie wale bitwana tasaliha wa ndani waliokuwa wema, wenye kushauri na kumwelekeza waliokuwa mema. Tunakuomba mpe kheri na wale wote wasaidizi wake katika serikali yake, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu.